Kombe, yeye ni mfanyikazi, yeye ni tingatinga. Huyu ni tingatinga, yeye anafanya kazi kama farasi. Kwa hivyo tumemleta, na mimi kama party leader ya ODM leo tumemzindua na tumeleta yeye mbele yenu nyinyi wa Magarini, mrudishe yeye kama mbunge wenu huko bunge wa Kenya.
Baba alituambia hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, maanake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini. Hakukuwa na nomination tena, tulimpea direct ticket kuonyesha heshima ambaye tuko nayo kwenu na ile imani ambaye tuko naye ya kwamba anaweza kufanya kazi hii.
Sisi ni ODM, lakini candidate wetu Harry Kombe anaungwa mkono na chama zote za broad based, ambaye hapa ni UDA na PA. Tunataka tukue very clear. Candidate ni ODM, lakini tunaungwa mkono na broad based parties ambaye ilikuwa ni UDA na PA. Na sisi kwa hiyo tunashukuru.
Tumeungana na vyama vingine. Kuna chama cha UDA, kuna chama cha PA na vinginevyo vidogo vidogo kama UDM. Katika vyama hivi vimekuwa na makubaliano fulani ambao baba mwenyewe aliketi na wakasikizana na Rais William Ruto, na halafu kukaandikwa 10 points ambazo ile chama ambacho kiko utawalani sasa cha UDA ni sharti kiyatimize yale maagano yetu 10 ambayo tulikuwa tumesikizana nao. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikaitwa broad based, kwa sababu ni muungano wa vyama ambao hakuna mkataba ambao tumeandikishiana kwamba ni coalition, lakini tunasikizana.
Nataka nirushe onyo kwa wale vidudu watu. Tunataka tuseme ya kwamba sisi tuko na tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba ODM na Harrison Garama Kombe wameweza kushinda katika huu uchaguzi.
Tunajua atakayekuwa mbunge wa Kilifi tarehe 27 mwezi huu ni Harris Magarini, ni Harrison Garama Kombe, na alama yake ni nini?
Hapa tumekuja kwa heshima ya Baba Raila Amolo Odinga. Hata kama amekufa ametuacha, lakini sisi tuna imani kwamba kule aliko ameingia mbinguni. Ametuacha kwa broad-based na tuko kwa broad-based.